Mpendwa na rafiki yangu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa William Bhoke. Karibu kwenye kipindi maalum kabisa, na kipindi hiki kinapewa jina la namna ya kuzungumza na mtoto aliye tumboni. Ni mahususi kabisa kwa ajili ya mama mjamzito ambaye ana mtoto tumboni na huyo mtoto hajazaliwa bado. Namna ya kuwasiliana na mtoto wako aliye tumboni, namna ya kuongea naye, namna ya kumhusisha kwenye sala zako, namna ya kumwambia tabia anazotakiwa kuwa nazo atakapozaliwa, na namna ya kumwelekeza vile ambavyo ungependa baada ya kuwa amezaliwa salama na kufika kwenye sayari hii ya dunia ambayo wewe unaishi, unatamani huyo mtoto aje awe na sifa gani, aje awe na tabia gani, aje awe mtoto aina gani. Kila ndoto ya mzazi yeyote anatamani kuona mtoto ambaye atakuwa furaha kwenye maisha yake. Hakuna mzazi anayependa kupata mtoto ambaye atakuja awe sababu ya huyo mzazi kulia kwenye maisha yake. Kila mmoja anapenda mtoto wake ampende Mungu, anapenda mtoto wake awe na maadili mazuri, anapenda mtoto wake aje awe mtu ambaye atakuwa sababu ya furaha kwa wengine. Lakini tumeona mambo yanakuwa tofauti kabisa, kwamba kwa nini leo tuna watoto ambao wamegeuka kuwa mwiba kwa wazazi wao. Hawawasikilizi wazazi wao, hawawapendi wazazi wao, hawawasaidii wazazi wao, na wala hawawathamini wazazi wao, na wala hawaoni ile nafasi ya mzazi kwenye maisha yao. Inawezekana ukamlaumu mtoto wako kwamba nilikuzaa, nilikulea mpaka umefikia umri huu, lakini kwa nini leo hunisikilizi, hunithamini na hunipi heshima kama mzazi wako? Nitakurudisha nyuma, mpendwa mzazi. Mtoto malezi yake yanaanza tu mara mimba yake inapotungwa, sio unapomzaa. Wazazi wengi huwa wanachukua jukumu la kulea watoto wao baada tu ya kuwa wamezaliwa. Lakini wanapokuwa tumboni wanahangaika kulea tu mimba isitoke, hahangaiki kulea mtoto aliye tumboni. Kumbe maandalizi ya mtoto yanaanza tu mara mimba inapotungwa. Ile nafsi hai ya mtoto inapokuwa hai kwenye tumbo la mama yake, ni pale malezi msingi yanatakiwa kuanza kutolewa. Ni neno gani au ni maneno gani ambayo unayatamka kumwambia mtoto wako aliye tumboni? Na wengi, hasa sisi tulio Wakristo, tunasahau kusali sala za kuwaongoza watoto wetu walio tumboni. Kumbe unapokuwa na mimba, wakati mwingine unatakiwa usali sala na kumwambia yule mtoto wako aliye tumboni kwamba mwanangu, tusali pamoja hii sala. Kwa unaposali unamwambia kabisa, mwanangu, nisikilize, sala hii ninayosali ninaomba tusali wote kwa pamoja. Na sio wewe unasali tu kwamba naiombea mimba yangu, naombea ujauzito wangu, usinipe shida, usiniletee changamoto. Hapana. Ni sawa, unaweza ukawa unaombea ujauzito wako usikusumbue au usitoke, lakini jambo la msingi kumbuka kwamba huo ujauzito kilichomo ndani yake ni mtu. Ni mtu ambaye anasikia, ni mtu ambaye anahisi kile kinachotokea huku nje, anahisi. Ndio maana ukizungumza katika hali ya huzuni, yule mtoto ambaye yuko tumboni anahisi hali ya huzuni. Ukiwa na furaha, yule mtoto ambaye yuko tumboni ana furaha. Kwa hiyo huwa anahisi mazingira ya nje hata kama haishi nje kwa wakati huo. Sasa leo ninataka tujifunze kutoka kwa kuhani Yohane ambaye mimba yake ilichelewa kutungwa kutoka kwa wazazi wake Zakaria na Elizabeti.
Huyu kuhani wengine wamezoea kumuita Yohane Mbatizaji, lakini anafaa pia kuitwa kuhani kwa sababu kazi alizokuwa anazifanya baada ya kuwa amezaliwa zilikuwa ni kazi za kikuhani. Tutasoma Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 15. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza ubani. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Zakaria na Elizabeti walikuwa ni wanandoa ambao kadiri ya maandiko matakatifu inaonyesha kwamba walidumu kwenye ndoa yao kwa muda mrefu pasipo kujaliwa kupata mtoto. Lakini Biblia inaonyesha kwamba hawa wanandoa hawakukata tamaa. Waliendelea kuamini kudra za Mwenyezi Mungu kwamba ipo siku na wao watapakata mtoto kwenye mikono yao. Jambo walilolisubiri kwa muda mrefu, historia walioisubiri kwa muda mrefu inatokea. Wanapata habari njema kutoka kwa Mungu kupitia malaika aliyetumwa kwa huyu Zakaria aliyekuwa kuhani kwa wakati huo. Anamwambia Zakaria, sasa hivi mke wako atapata ujauzito, kwa hiyo utapata mtoto. Zakaria inaonyesha kama anakuwa na wasiwasi, na ni sahihi awe na wasiwasi kwa sababu alikuwa amekaa muda mrefu sana kwenye ndoa yake bila kupata mtoto, na akilinganisha umri alionao katika hali ya kibinadamu alikuwa ameelekea kukata tamaa kabisa kwamba hatakuwa tena baba. Lakini mipango ya Mungu ni mingi. Zakaria kabla ya uzee wake au kabla ya mauti yake anapata habari njema ya kwamba atapata mtoto. Na huyu mtoto kweli anazaliwa kwenye familia hii ambayo kwa wakati ule inawezekana walikuwa wanaishi kwenye jamii ambayo ilikuwa imesadiki kwamba hawa watakuwa tasa milele, lakini wanabahatika kupata mtoto. Leo nataka nizungumze na wewe ambaye umekaa kwenye ndoa muda mrefu sana na bado hujabahatika kupata mtoto. Inawezekana ukiangalia umri wako na majibu ya madaktari na mazingira ulionayo, unashawishika kukata tamaa kwamba hutapata tena mtoto. Inawezekana wewe ni Zakaria na Elizabeth wa wakati huu, ambapo Hujakata tamaa kiasi hicho, lakini unaashiria kukata tamaa kwa sababu ya umri, vigezo vya madaktari na taarifa mbalimbali unazopata kutoka kwa watu, na umejikuta unahisi kwamba hutapata mtoto. Zakaria katika hali ya uzee wake anapata mtoto. Ni jambo gani tunataka kujifunza hapa? Mungu huwa hamkatii mtu yeyote tamaa, na kama Mungu hajakukatia tamaa, usijikatie tamaa. Unapoona watu wengine wameshawishika kukatia tamaa, na wewe usiingie kwenye huo mstari ukaungana nao ukakata tamaa. Unapoona watu wengine wamekusaliti, na wewe usiingie kwenye njia walioingia ya kukusaliti ukaungana nao ukajikuta unajisaliti. Zakaria pamoja na kukaa muda mrefu kwenye ndoa yake hakujikatia tamaa. Aliamini kwamba iko siku atapata mtoto. Jambo ambalo limenifurahisha hapa ni jambo hili ambalo Zakaria anajifunza kutoka au anatufundisha sisi wengine kwamba tusikate tamaa. Tusikate tamaa katika mazingira yapi? Tusikate tamaa katika mazingira ambayo ahadi za Mungu zinatimia wakati wote bila kujali umri, mazingira, wakati. Pamoja na kutokukata tamaa, nataka nizungumze na wewe ambaye ni mama mjamzito kwa sasa, au wewe ambaye unatarajia kupata ujauzito siku za usoni. Kupata ujauzito ni baraka, bila kujali mazingira hayo ambayo umeupatia huo ujauzito. Kwa nini ni baraka? Kwa sababu kiumbe chochote ambacho Mungu ameruhusu kizaliwe ni baraka. Kwa usishawishike kuamini kwamba huu ujauzito nimeupata katika mazingira ambayo sio rafiki. Inawezekana pia aliyekupa ujauzito ameukataa huo ujauzito. Inawezekana pia wewe mwenyewe ambaye umeupata huo ujauzito ulikuwa hauko tayari kupata ujauzito kwa mazingira hayo, na hivyo umejikuta unachukia hicho kiumbe ambacho kiko ndani ya tumbo lako. Lakini pia inawezekana kabisa kila unapopata ujauzito unatoka na umejikatia tamaa kwamba kila nikipata ujauzito unatoka. Lakini pia inawezekana kila unapopata ujauzito unapitia vita kubwa sana ya magonjwa nyemelezi, ya hali ya matishio ya ujauzito kutoka, na mazingira mengine yanayosababishwa na homoni za kibiolojia. Lakini la msingi hapa ambalo mimi nataka kuzungumza na wewe ni hili. Kwa wewe ambaye ni mjamzito, jifunze kuzungumza na mtoto wako aliye tumboni. Jifunze kumfundisha mtoto wako tabia njema angali tumboni. Jifunze kumwombea mtoto wako au kumpa sifa mtoto wako ambazo ni nzuri akiwa tumboni. Tumeona watoto ambao mimba zao zilikataliwa, hata wanapozaliwa wanajikuta wanakumbana na hali ya kukataliwa kwenye maisha yao. Wanakataliwa kwenye kazi, wanakataliwa mashuleni, wanakataliwa na ndugu, wanakataliwa na marafiki, wanakataliwa na waajiri wao, wanakataliwa na hata marafiki zao.
Lakini ukichunguza kwa undani utagundua kwamba huyu alikataliwa toka ngali tumboni mwa mama yake. Inawezekana ni baba yake alimkataa au mama yake mwenyewe aliyeubeba huo ujauzito alijikuta anamkataa yule mtoto. Na hiyo hali ikampelekea huyo mtoto kujikuta anazaliwa kwenye familia ambayo mama hamtaki, baba hamtaki. Kwa hiyo huyu mtoto anajikuta na kuwa na roho ya kukataliwa, na hata maisha yake yeye mwenyewe anaweza akawa anajikuta anayakataa. Marafiki, ndugu, kila kitu kinamkataa kwenye maisha yake. Hiki ni nini? Chanzo kimetoka kwa baba yake au mama yake aliyemkataa. Kumbuka, kila unachozungumza ikiwa wewe ni mjamzito, mtoto wako aliye tumboni anakisikia. Kila hali ya nje unayopitia kwako wewe mjamzito, mtoto aliye tumboni anasikia. Kila maneno unayozungumza, mtoto wako aliye tumboni anayasikia. Ukilia naye akiwa tumboni analia. Ukifurahi naye aliye tumboni anafurahi. Kama ukilia mtoto analia tumboni. Kama ukifurahi na mtoto anafurahi tumboni. Ni hakika kwamba jambo lolote utakalomwambia huyu mtoto akiwa tumboni atalisikia. Sasa ni vizuri sana kumpa mtoto wako utaratibu wa kuishi maisha mazuri akiwa bado tumboni. Hebu mwambie mtoto wako aliye tumboni kwamba mwanangu, ninakupenda. Mwanangu, utazaliwa ukiwa mzima. Mwanangu, ukizaliwa utakuwa mtu ambaye utapendwa na watu. Mwanangu, ukizaliwa ninaomba uwe na tabia nzuri. Na sio hilo tu, unaweza ukamwambukiza au ukampa mtoto wako moyo wa ibada angali tumboni mwako. Mwambie mtoto wako kwamba mwanangu, ninaomba umpende Mungu. Ninaomba usimwache Mungu kwenye maisha yako. Msemeshe mtoto wako akiwa tumboni. Mwelekeze yale ambayo unapenda mtoto wako ayafanye. Mpe tabia nzuri unazopenda mtoto wako awe nazo mara tu ya kuwa amezaliwa na katika ukuaji wa maisha yake yote. Mwelekeze kwamba mwanangu, ninatamani uwe na tabia hii ukizaliwa. Mwanangu, ninatamani uwe na maisha haya ukizaliwa. Mwelekeze kwamba mwanangu, unazaliwa kwenye dunia ambayo ina utamaduni tofauti, ina dhambi nyingi, ina watu wenye mitazamo mingi, ina uasi mwingi, lakini unazaliwa kwenye hii dunia ambayo pia ina watu ambao wanampenda Mungu, ina watu ambao pia wana heshima, ina watu ambao pia wamefanikiwa, ina watu ambao pia wanajitambua. Na mwambie mtoto wako kwamba mwanangu, ninatamani nao ukizaliwa uwe sehemu ya furaha duniani, uwe sehemu ya upendo duniani, uwe sehemu ya mafanikio duniani. Nina uhakika kwamba hakuna mzazi anayependa mtoto wake awe na tabia mbaya duniani. Kila mzazi furaha yake ni kuona mtoto wake akifanikiwa. Kila furaha ya mzazi ni kuona mtoto wake akiwa na maisha mazuri. Kila furaha ya mzazi ni kuona mtoto wake akiishi maisha yanayompendeza Mungu. Hakuna mzazi anayependa mtoto wake awe sehemu ya machozi kwenye maisha yake. Kila mzazi anatamani kufurahia mafanikio ya mtoto wake, anatamani kufurahia hatua nzuri za mtoto wake. Kwa hiyo hakikisha haya maandalizi au haya malezi ya kupata mtoto mwenye tabia nzuri yanaanza tumboni. Kwa hiyo toka tumboni mfundishe mtoto wako tabia unazopenda awe nazo. Inawezekana umeona tabia mbaya kwa baba yake. Mwambie mwanao, nisingependa utakapozaliwa uwe na tabia mbaya kama za baba yako, au tabia mbaya kama za mama yako, au tabia mbaya kama za wakubwa zako waliotangulia. Kwa hiyo mpe sifa nzuri na mazingira mazuri ili atakapozaliwa awe na sifa takatifu na awe na roho ambaye atakuwa ni roho wa upendo, mshikamano na maisha mazuri. Tutakutana tena wakati mwingine katika hiki kipindi maalum ambacho kitakuwa ni namna ya kuzungumza na mtoto aliye tumboni, namna ya kutengeneza tabia za mtoto wako ambaye yupo tumboni kabla hajazaliwa. Kwa hiyo huu utakuwa ni mwendelezo wa sisi wazazi, baba au mama, ambaye anataka kuandaa mtoto atakayekuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo usisubiri azaliwe ndipo uanze kumwandalia maisha mazuri. Unatakiwa uanze kumwandalia maisha mazuri angali tumboni mwa mama yake. Na wakati mwingine tutajifunza namna sasa ya kumwombea au namna ya kumshirikisha mtoto sala binafsi na sala za kifamilia. Hata mnaposali usiku kama familia, ikiwa wewe ni mjamzito, lazima umshirikishe na mtoto wako aliye tumboni kwamba sasa tunasali sala za usiku, tunasali sala za mchana, tunasali sala ya kuombea chakula. Kila wakati umuhusishe mtoto wako kwamba unapoenda kulala umwage kwamba mwanangu, naenda kulala, naenda kupumzika, naenda kazini, naenda kanisani. Hata unapoenda kanisani, unawezaje kumwambia sasa mtoto wako aliye tumboni kwamba mwanangu, sasa twende kanisani yote pamoja? Na hata masomo yanaposomwa, basi unaweza ukamshtua mtoto wako kwamba sasa sikiliza masomo wakati wa Injili, wakati wa mahubiri. Sasa unaweza ukamwambia na mtoto wako kwamba sikiliza mahubiri ya padre. Namna ya kumshirikisha mtoto wako. Kumbe tutaendelea kupeana hii elimu kwa muda ambao Mungu atakuwa ametujalia. Tuonane wakati mwingine tena. Tumsifu Yesu Kristo.